Official Zuchu kavunja rekodi nyingine tena, na hii ni mwendelezo wa records ambazo amekuwa akizivunja kama msanii wa kike kutokea hapa nyumbani Tanzania, na this time kavunja hii rekodi ya kufikisha milioni 100 viewers ndani ya YouTube, na hii ni rekodi mpya hapa East Africa, ndo atakuwa msanii wa kwanza wa kike kufikisha hii namba, na hii namba ameivunja ndani ya miaka 3 toka ameiposti hii video ya Sukari. Nadhani pia hii sio mara ya kwanza kwa Official Zuchu kuvunja records, ameshavunja records kibao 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 kama msanii wa kwanza, lakini kwa sasa hii ni rekodi mpya, msanii wa kwanza East Africa kufikisha namba ya milioni 100 viewers kwenye YouTube. Na rekodi hii imevunjwa, imekuja na baraka kibao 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 tele, imekuja na baraka kibao kwa sababu Zuchu toka mambo fulani kuja kutokea hapo kati kwenye akaunti yake ya Instagram alikuwa amefuta kila kitu, hajaposti kitu chochote ni kwa muda mrefu sasa. Sasa akarudi tena na kwa mara ya kwanza ameposti kitu. Ngoja tukaangalie jinsi alivyoposti na alivyoandika. Kwanza kabisa akaposti video ya Sukari kipande na kufuatisha maneno yafuatayo. Kaanza na herufi kubwa kama barua. Tunafahamu barua inavyoandikwa, inaanza na herufi kubwa pale juu kama utangulizi. Kaanza na utangulizi usemao kwamba historia mpya imeandikwa leo. Alafu sasa maneno sasa ambayo ya kwenye barua yanasema hivi: viewers milioni 100 za Sukari zinafanya kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kufika mafanikio haya. Pia Zuchu kaendelea hivi: Sukari was and still a masterpiece, wimbo uliobadilisha maisha kwa kiasi kikubwa, na leo umeandika historia kubwa kwenye tasnia ya muziki Afrika Mashariki. Hakuishia hapo, akaendelea akasema, 3 years ago we released a banger, Sukari. Today I become the first solo artist in East Africa to ever reach this milestone, 100 plus viewers on YouTube. Kaendelea pia kwa kusema, to my family, thank you so much. Haya ni mafanikio yetu wote tuliowezesha ukubwa wa hii project, I appreciate you. Lakini pia kuishia hapo, kaendelea kwa kusema, kaanza kwa kumtagi Tron, I am Tron, kaandika hivi: hongera sana kwa kuwa mtayarishaji wa wimbo wenye historia kubwa kwenye tasnia. Huu mwaka bado hatujauanza, naamini ndani yako na kuna makubwa mengi watayashuhudia kupitia collaboration zetu. Endelea akasema Gogu Maga, afa akamtagi Liza. Nadhani Gogu Maga ni jina la Liza mwenyewe kwa jinsi ilivyoandikwa na yeye mwenyewe Zuchu. Akasema kaka, wimbo usingekamilika bila mchango wako wa mwendo wa mixing kali. Thank you so much kaka. Pia Zuchu kaendelea katagi WCB for life, akaweka tag WCB Wasafi, lakini pia akamaliza kwa kusema thank you for always believing in my crazy ideas. Big Diamond Platinumz, kamtagi Diamond Platinumz. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya Zuchu ambayo ameweza kurudi tena kwa mara nyingine upande wa Instagram na kuposti kitu kama hichi hapa kizuri, rekodi mpya ambayo ni nzuri kabisa. Nadhani sasa kuanzia sasa tunategemea kuendelea kumwona Zuchu tena kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wengi tumemiss, lakini pia haijaishia hapo. Nadhani hii rekodi imekuja kama vile nilisema mwanzo, imekuja na baraka kibao kibao kibao. Hatujaishia hapo, tunaenda kwa Kenny, director Kenny. Naye Kenny karudi baada ya muda mrefu sana kuachana na Wasafi na kuona kimya kwamba hamna kazi zozote ambazo zinaweza kuwahusisha kama Wasafi na director Kenny. Yani ilikuwa kama vile wametengana, kama vile kuna beef linaloendelea kati yao na hamna undugu tena, lakini this time director Kenny ameweza kurudishwa na hii rekodi ya Zuchu ambayo ameivunja. So director Kenny kaandika hivi: nimefurahi kuona video ya Sukari imefikisha watazamaji milioni 100 kwa muda wa miaka 3. Kaweka pale emoji ya fire fire fire, yani moto. Lakini pia akaendelea kwa kusema hongera kwa WCB Wasafi Lebo na Official Zuchu kwa rekodi hii, Mungu awabariki. Lakini pia akaendelea kwa kusema pia Bajuni H Bajuni kukubali kuwa video king humu ndani, ulitisha sana. Hajaishia hapo, Director Kenny akaendelea kwa kusema timu nzima iliyofanikisha video nzima ikafanyika katika mazingira rafiki na salama. Hakika tulijituma sana, yote ni kusukuma ndoto za kila mmoja mmoja kufika pale anapopanga kufika, na naomba tusichoke kupeana nguvu.
Akaendelea kwa kusema team stylist, team dancers, team models na drivers. Mungu awabariki kila siku, love you. Kama nilivyosema, hii ngoma imekuja na baraka tele. Kama vile tumeona Zuchu akirudi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunamuona Director Kenny akirudi tena Wasafi, lakini pia hajaishia hapo, tunaenda kwa mwenyewe bwana mkubwa Diamond Platnumz Big Simba. Yeye kaandika hivi: ukiona kwa macho ni kama jambo la kawaida, ila sasa unapojaribu kufanya ndio unajua uzito wake. Kaweka neno kubwa pale, sukari. By female artist 100% Swahili song, no feature, 100 million viewers. Ni heshima kubwa kwa WCB Wasafi Music Industry na nchi. So mwaka huu umekuwa ni mwaka wa blessing sana, tunaona mwendelezo mzuri. Zuchu kaja na kuvunja rekodi mpya, karudi tena kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Director Kenny tumemwona hapo karudi tena Wasafi. Kama siku kadhaa nyuma tuliweza kumwona tena Harmonize pia akirudi tena Wasafi. Kwa umekuwa ni mwaka wa blessing, na nadhani tutaendelea kutegemea mengi huu mwaka mpaka unaisha, mambo mengi mazuri yataendelea kutokea.